فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume ametundika talaka kwa kusema kumwambia mkewe kwamba ikiwa atafanya khiana, yani huyu mume kumfanyia khiana mkewe, kwa maana akafanya jambo lililokuwa ni khiana katika mambo ya ndoa, basi amemuacha talaka huyo mkewe. Na sasa mume amefanya tendo hilo na akamficha mkewe. Je, talaka imesihi? Aljawab, at-talaqu qabla kulli shay'in innama ubiha liajli raf'i dharari. Jawabu, kwanza kabisa talaka ni jambo ambalo limehalalishwa na kuruhusika kwa ajili ya kuondosha madhara. Walaysa liiqa'i dharari, na si kwa ajili ya kuleta madhara. Fazawju qabla an yutalliqa bal wa qabla an yu'alliqa alayhi an yatadabbara fi aqibati amrihi. Mume kabla hajamwacha mkewe au kabla hajatundika talaka, ni lazima atazame na kuzingatia hatima ya jambo hilo. Mara nyingi vijana wanakuwa na tabia ya kufanya haraka katika maamuzi kabla ya kufikiria jambo, na baadhi ya wakati kwamba tusari'u wa tusri'u azawjatu fi almutalabati bilfiraqi bisababi wujudi rubbama nushuzin au niza'in au khilafin baina zawjain, wa hadha ghair maqsudi shar'i fi ibahati talaq. Na baadhi ya wakati kwamba hao wanawake, kwa maana wake wenyewe, panapotokezea jambo la ikhtilafu, la tofauti, la kutofahamiana baina yao katika ndoa, basi wanakimbilia kudai talaka moja kwa moja kwa ajili ya kuondoa ikhtilafu na migongano. Lakini utaratibu katika sheria ya Kiislamu si kukimbilia talaka, bali kuna taratibu za kuweza kutafuta njia ya sulhu bainahuma, baina ya wanandoa, na hiyo ndiyo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna hatua zimewekwa kabla kufikia hata hatua ya kuita watu wa pande mbili, basi wasuluhishane wao wenyewe wanandoa. Umuman, idha kana az-zawju qad qala bidhalika sarihan wa fa'ala ma 'allaqa alayhi sharta wuqu'i at-talaqi fa inna al-mufta bihi 'inda jumhuri ahli al-'ilmi inna at-talaqa qad waqa'a, لأن الطلاق المعلق يقع بوقوع الشرط المعلق، وهو القول المفتى به عند الجمهور. Kwa hivyo jawabu katika swala hili ni kwamba ikiwa mume alitundika talaka kwa sharti au jambo ambalo linawezekana kufanyika na limefanyika, amelifanya, basi hukumu ni kuwa talaka inakuwa tayari imethibiti siku hiyo na muda huo ambao amefanya jambo hilo. Kwa maana hiyo, ikithibiti tu kufanyika lile sharti ambalo alilitaja kuwa akilifanya talaka itakuwa, basi hapo inakuwa tayari imethibiti talaka kwa mujibu wa kutokezea sharti ambalo amelitaja katika kutundika kwake talaka hiyo. Hii ndiyo kauli yenye nguvu, yenye hoja, na ndiyo kauli inayofanyiwa kazi katika sheria ya Kiislamu na majority ya au wengi, kwa maana jamhuri ya maulama wengi zaidi, fatwa ni hiyo, ukitoa wachache sana ambao wao waliona hukumu tofauti na hivyo katika hali hiyo, ikiwa anakusudia mume kufanya kitisho na mfano wa hayo. Wameweka pia masharti yao mbalimbali, lakini pia hiyo ni kauli ambayo haina nguvu sana na wala hoja katika swala la kuthibiti talaka hii. Kwa maana hiyo, hukumu sahihi zaidi na yenye hoja na inayofanyiwa kazi ni hii ya jumhuri ya maulama ya kwamba talaka inathibiti kuwa talaka sahihi baada tu ya kutokea sharti ambalo alisema kuwa akilifanya ndio talaka ya mkewe. Kwa hivyo talaka imethibiti, na hapo anaweza kumrejea kwa mujibu wa idadi ambayo aliweka sharti katika kumwacha kwake. Ikiwa alifanya talaka moja, kama lafudhi ya muulizaji inavyoonekana ni kwamba akakusudia talaka moja, kwa hivyo inathibiti kuwa talaka moja. La kama atakusudia mengine, basi itakuwa hukumu kwa vile ambavyo alikusudia yeye katika idadi ya ile talaka, lakini kwa lafudhi ya wazi basi talaka inathibiti moja kwa moja baada ya tu ya kufanya tendo hilo, midhali amelifanya kwa hiari yake mwenyewe, hakufanyishwa na mtu mwingine wala kulazimishwa kwamba ikawa hiari yake haikuwepo, basi huyo talaka inakuwa imethibiti. Kwa hivyo amrejee mkewe ndani ya wakati wa eda ili fursa hiyo aendelee nayo katika ndoa kwa mara nyingine, ikiwa wanataka kufanya sulhu baina yao kwa yale ambayo yalipelekea mpaka ndoa hiyo kutulikiwa talaka na kuthibiti kuwa talaka katika hali hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.